Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tuzungumze habari ya chuma ulete. Nafikiri sio neno jipya masikioni mwako. Umeshawahi kusikia na pengine umeshawahi kukumbwa na hayo mambo. Unaona unafanya biashara zako, pesa zinapotea. Unafanya biashara zako, mtaji unakatika. Wala hukufanya anasa, wala hukutumia vibaya, lakini pesa inaisha. Pengine unapata mshahara wako, hata huwezi kueleza huo mshahara uliotumiaje, mshahara umekwisha. Sasa leo napenda nikukumbushe mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kujiepusha na hii michezo ya hawa watu ambao wanataka kupata pesa bila kufanya kazi. Kwanza, naomba nikueleze chuma ulete ni nini kwa wale ambao hamfahamu. Chuma ulete ni michezo ya Kiswahili. Wale watu wanaopenda ushirikina wanapenda kuchukua pesa au vitu kutoka kwako kwa kutumia nguvu za giza. Sawa sawa, anachukua pesa au vitu kutoka kwako kwa kutumia nguvu za giza. Wao wenyewe wanajua jinsi wanavyofanya kuweza kuchukua hivyo vitu kutoka kwako. Lakini mara nyingi sana hawa watu huwa wanafanya michezo hii kwa watu wanaowafahamu vizuri. Yaani hawezi akatokea mtu from nowhere akafanya huo mchezo kwa mtu ambaye hamjui. Hapana, ni watu ambao wanakuzunguka kwenye mazingira yako kila siku, unaishi nao, unacheka nao, ndo wale wale wanaofanya hayo mambo. Na mara nyingi sana ni sisi wenyewe tunaolalamika chuma ulete ndio huwa tunaruhusu hao watu waweze kutufanyia hiyo michezo. Sasa, vitu gani vya kufanya ili uweze kujiepuka na hii michezo ya chuma ulete? Kwanza, ogopa sana kutoa chenchi kwa watu usiowajua au watu ambao unasikia sikia wana tabia hizo. Manake watu wenye chuma ulete huwa wanajulikana. Yaani kama unafanya biashara zako sokoni, unaambiwa kabisa fulani yule kuwa naye makini. Sasa ikiwa umeshapewa alert na watu kadhaa kuwa makini na huyu mtu, basi ogopa sana kumpa chenchi huyo mtu. Sawa sawa. Au inawezekana hujawahi kuambiwa na mtu yoyote kwa huyo mtu ana hiyo tabia, lakini nafsi huwa inaongea. Unakuta anapokupa pesa yake tayari una mashaka. Ukishaona mtu anakupa pesa yake una mashaka nayo, basi ile pesa anayokupa usichanganye na pesa zingine. Pesa yake anakupa, mpe chenchi, lakini ile pesa anayokupa itenge, usichanganye na pesa zingine. Nafsi huwa inaongea. Kama wewe ni mfanyabiashara mzuri, utaona nafsi yako inakupa alert kwa huyu anayekupa sio kitu sawa sawa. Lakini kitu cha pili, ogopa sana au epuka watu wanaopenda kukopakopa kwako. Hebu jitathmini kwenye biashara yako, unakuta kuna mtu kila siku inavyofika jioni ni lazima akope kitu kutoka kwako. Either akope bidhaa au anakwambia niazime pesa, niazime 500 hapo, niazime 200 hapo, niazime. Yani kila siku ni lazima yeye akalale na pesa yako. Ukishaona una watu wa aina hii kwenye biashara yako au watu wanapenda kukuzoea kwa aina hii, anza kuwafukuza, anza kuwakataza. Ukishaanza kuwakataza, utaona wanakuchukia. Sasa utajiuliza, huyu ananichukia kwa nini? Mbona sijamkosea kitu? Anachukia kwa sababu umeshaanza kufunga mirija ya yeye kupata bila kufanya kazi. Kwa hiyo ukishaona watu wanapenda kukopakopa kwako, wanapenda niazime 200, niazime 500, wakataze kabisa. Mwambie mimi sina, mwambie mimi sina, na kesho sina, sina. Atakwambia huna 200 tu, mwambie hiyo hiyo mimi sina. Lakini watu wengine huwa wana tabia ya kuomba. Anakuja kwako anakwambia dogo au bro, naomba shilingi 200 bwana nikavute fegi hapo. Naomba 200 hapo nimepungukiwa sijui. Naomba 200 nile karanga. Naomba 200, naomba 100. Ukimpa 1000 anakataa. Ukimpa hela yote ya noti anakataa. Anakwambia naomba 200, naomba 100, naomba 50. Waogope sana watu wenye aina hii. Waogope sana watu wenye tabia hizo. Manake hao ile 200 yako unayempa ndio huwa wanaenda kuitumia kufanya hizo shughuli za kuhakikisha kuwa Wewe unazidi kupoteza, atazidi kuvuna kwako kutokana na hiyo 200, hiyo 100 ambayo wewe huwa unampa. Sasa unashangaa, yani ukienda na shilingi 10,000 sehemu imeisha, hata uelewi imekuwaje. Sasa kumbe wenzako hizi 100, 200 ambazo huwa wanakuomba wakavutie fegi, wakavutie sigara hizi, huwa wakirudi nyumbani wanafanyia shughuli zao za kuweza kuvuta vitu vyako. Kesho unashangaa biashara zinakufa, mambo yanaenda tafulani, kumbe ni hawa ambao wewe unawafuga. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri, lakini kitu cha mwisho cha muhimu kwenye yale mauzo yako, weka mkaa au chumvi ya mawe. Weka mkaa au chumvi ya mawe. Sawa sawa, manake sio rahisi kama sehemu uko bize sana, sio rahisi kuwaza kumuhisi kila mmoja kila mmoja kila mmoja. Sasa kama mtu amekuja kwa nuizo kuwa pale naenda kufanya hivi, wewe weka mkaa kwenye hiyo drawer yako, au weka mkaa weka chumvi ya mawe kwenye hiyo sehemu ambayo unahifadhi pesa zako. Hautaona hata shilingi yako imepotea. Maana yake ukishachanganya mkaa kwenye pesa, huwa ile pesa yenye manuizo haiwezi kufanya shughuli iliyotumwa pale. So watch out. Hayo mambo ukiyazingatia vizuri, hautaona issue ya chuma ulete ikikusumbua kwenye biashara yako, hautaona chuma ulete ikikusumbua kwenye kazi yako, hautaona chuma ulete ikisumbua mshahara wako ukiishaisha ovyo. Mambo yako yote yatakuwa vizuri. Kwa hiyo funga mirija ya kujifanya msamaria mwema. Hawa unaojifanya msamaria mwema hawa, sawa sawa, ndio wale wanakuja kukupoteza. So kama umeamua kutoa, toa kwa watu tu wengine, lakini sio hawa ambao mnafanya nao biashara hapa. Hawa mara nyingi wanakuwa na michezo ya ovyo. Na kuna baadhi ya wafanyabiashara wengine, hasa wanaofanya vibiashara vidogo vya kutembeza sijui nini, mtu anauza matunda, watazame sana hao. Walio wengi wanakuwaga na hiyo michezo pia. Anakuja kuuzia machungwa yako, unampa labda 500, machungwa anauza 300, anakurudishia 200, 200 unaenda kutumbukiza kwenye hela zako. Unashangaa pesa zimepotea. Watu kadhaa wameshakuwa wanapigwa kwa sababu ya hiyo. Hawa wanaoleta vibiashara vidogo vidogo hawa pia wanakuwaga na hiyo michezo sana. Kwa hiyo amekupa chenchi yake, weka pale, au ikiwezekana nunulia kitu kingine, au kama kuna mtu unamlipa, mlipe hiyo pesa ambayo amekupa huyo ambaye wewe muamini. Then hutoona issue ya chuma ulete inakusumbua. Kwa hiyo kama wewe unasumbuliwa na hiyo issue ya chuma ulete, au umekuwa na mtu anasumbuliwa na hilo jambo, usiende kwa mganga, usiende wapi, utapoteza muda wako, utapoteza pesa. Wewe fanya hayo ambayo nimeshauri leo hapa, hautaona hata siku moja hata senti yako ikipotea. Na ukiona zinapotea, anza kujitathmini mwenyewe, umemruhusu nani kwenye maisha yako ambaye anafanya hiyo michezo? Maanake mara nyingi sana watu kutoka mbali huwa hawawezi kwenda kumchezea. Maanake mtu anasema naenda kwa yule namjua, unaelewa? Kwa sababu na wenyewe wanaogopa wasije akakamatwa. Sasa anaenda kwa mtu ambaye anajua, yule mweupe, yule hana hata kitu pale. Sasa yule hata ukifanyia hivyo, hawa ndio wanaofanya hayo mambo. Nafikiri nimeweza kueleweka vizuri kwenye somo hili la leo. Lakini inawezekana ukawa na tatizo linakusumbua, una ugonjwa unakusumbua, una maradhi yamekutesa kwa muda mrefu, unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu. Unaweza kuwasiliana na sisi. Namba yetu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Na kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, unaweza kutembelea ofisini kwetu. Ofisi yetu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi hadi 12 jioni. Lakini hata kama hauko Dar es Salaam, uko mikoani, unatamani kupata dawa kutoka kwetu, kuna ugonjwa unakusumbua, tunaweza kukufikishia huduma mpaka hapo ulipo. Wewe tupigie simu kwenye namba hiyo hiyo, tutakuelekeza vile unatakiwa kufanya. Ukiweza kutimiza tulichokwambia, mambo utaona yamefika hadi nyumbani kwako. Dawa zinafika popote pale ambako upo. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki.